Lisemalo lipo na kama halipo laja, lakini kwa sasa nitakwambia kuwa tushafika, kwani tushaingia katika Nususi ya Jinsia na tupo tayari mtazamaji kuanza mdahalo wetu. Labda tu nikupeleke wiki ijayo ambapo tulikuwa tunazungumzia mahusiano kati ya mavyaa na mkazamwana, tukaweza kumsikia Kadzo na Profesa Peter Ngure wakitupatia mawaidha yao, lakini leo mambo ni tofauti kidogo, kwani ndani ya studio tuko na mgeni wetu ambaye anajulikana kama Eunice Kariuki. Karibu sana. Tuko naye Profesa Peter Ngure ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha TUK. Karibu sana. Asante. Na kama kawaida Bi Kadzo yumo tayari kutupasha, na leo tunataka kuangazia, je, suluhu ni liko wapi? Lakini kwanza kuna mwanamke ambaye anaitwa Roda aliweza kutumia arafa akiwa amekasirika sana, akasema hivi: uzee haumi, si ugonjwa, na hakuna wodi yoyote ambao utaenda usikie kuwa hii wodi ni ya watu wazee. Hatutaki sisi kama mama vyao kubandikizwa majina. Huyo mume anayekuzuzua alitoka kwangu mie mama, na sitaki uniite majina. Jamani, mkazamwana, kuwa na adabu. Amekasirika sana Kadzo. Anasema anaitwa majina na mkazamwana, sijui anamuita majina yepi.
Huyu ni mavyaa. Kwanza kabisa nataka kuwaambia hivi watazamaji, neno mavyaa ni mother in law.
Naam.
Sije manake wengi walikanganyika sana neno mavyaa.
Naam.
Sasa neno mavyaa ni mother in law na neno mkazamwana ni daughter in law.
Ni daughter-in-law. Naam.
Sasa hiki kisa ulichotupa wewe ni cha mavyaa yuwapewa majina.
Anasema anapatiwa majina na anataka kuwa huyu daughter-in-law ama ukipenda mkazamwana akuwe na adabu. Na hilo ndio jambo ambalo tunazungumzia leo, suluhu iko wapi?
Wajua tofauti ya mama vyaa ama mother in law ni vile tu hakukuzaa, lakini yule mume aliyekuoa wewe alimzaa sawa sawa na wewe ulivyozaliwa na mamako, na yeye akamzaa yule mumeo.
Naam. Naam.
Hajakuzaa yule mama, lakini alikuzalia mumeo. Kisawa yule ni kama mamako, ni vile tu hajakuzaa.
Naam.
Tofauti ni hapo tu. Sasa ile heshima uliokuwa wampa mamako, heshima hiyo hiyo mpe mavyaa tena izidi, manake alikuzalia chema.
Naam. Anasema mwanaume anamzuzua, kwa hivyo heshima idumu.
Sasa yule mtoto angekuwa alilelewa katika maadili mabaya, hangekupenda wewe na akakujali mpaka akakuoa. Basi kama ule mtoto alikuoa, heshimu yule mama aliyemzaa yule mtoto.
Naam.
Zile baraka uzikumbuke vizuri sana.
Tutarudi hapo Bi Kadzo, tutarudi hapo kwa majina, kwa sababu sioni kama tu mkazamwana anaweza amka asubuhi akaanza kumuita mavyaa maneno. Tutarudi hapo tujue chanzo cha maneno hayo yako wapi.
Sikatai, sikatai.
Lakini najua mtazamaji anajiuliza, Eunice Kariuki yupo ndani ya studio, amekuja kama nani? Ni mgeni wetu, ameolewa na alikuwa na mavyaa. Nataka tueleze maisha yake katika ndoa, uhusiano wake na mavyaa ulikuwa vipi? Eunice, kazi kwako.
Uhusiano wangu na mavyaa,
Naam.
kidogo wakati niliingia, tulikuwa na zile challenges za mimi kuingia kwa nyumba mpya na pia yeye kunizoea. Lakini kwa muda nilimjua vile anavyotaka na vile alijua vile ninavyotaka na tukawa marafiki baadaye.
Naam.
Nafikiri mtizamo ule ambao uko nayo wewe kama mkaza mwana ndio inafanya muwe na uhusiano mwema ama mbaya.
Naam. Mwana. Ama mbaya.
Ndio.
Kwa hivyo hakuna wakati ambao mlikuwa na migogoro mpaka ukaenda ukamwambia mume wako, mimi hapa hii ndoa sitaki tena?
Migogoro kidogo kidogo, lakini lazima uangalie ile picha kubwa, the bigger picture.
Naam.
Unajua ukienda ukiwa na safari kutoka hapa kwenda mbali, hautakosa challenges. Lakini ukiangalia mahali unaenda, hizi challenges kidogo kidogo unazihandle, unazishika tu na
Sasa ni hapo kwa kuhandle, kwa sababu kuna mtu ambaye nyumbani labda hivi sasa hapatani na mavyaa. Anataka kusikia kwa Eunice. Eunice anasema sawa, katika ndoa yangu mimi nilikutana na mavyaa, tulikuwa na migogoro, lakini nikaweza kuvuka zile changamoto. Ulizivuka vipi?
Kwanza lazima ujue huyu ni mzazi kama yule mama yako, na unafaa umpe heshima.
Naam.
Kwa hivyo kuna mambo mengine ambayo sio lazima upigane vita zote. Lazima vita zingine unaangalia, unaona hii haifai kuwa.
Si lazima uwe na vita na mtu.
Naam.
Unajishika kama unajinyenyekea kama mtoto ndio haya mambo yapite. Lakini kuna yale ambayo utasikia yamezidi na pia uta involve mume wako, alafu pia mtaisort. Yeah.
Mtaisort kabisa, itakuwa shwari. Haya bwana profesa, sasa tuende moja kwa moja katika suluhu, lakini pia kwenye suluhu kuna tatizo. Kuna hili jambo ambalo linaitwa mitizamo ama ukipenda pia attitude. Unapata watu wanaingia katika ndoa, labda umesikia kule nje ukaambiwa, jamani mavyaa huwa ni wabaya, wanaongea, sijui ni wanafanya hiki. Sasa unapata ule mwanamke akiingia anakuwa na attitude tofauti, attitude mbaya kabisa. Ukitaka pia Kiswahili unaweza sema mtazamo hasi. Sasa tutafanya vipi pale? Kwa sababu tunataka tupate suluhu. Hii attitude tutadili nayo vipi?
Asante Frida.
Naam, karibu.
Mitazamo huathiri maisha ya mkazamwana na mavyaa, na pia inabidi tutambue ya kwamba pia inaathiri maisha ya watu wengine wowote. Ukiwa na mtazamo mbaya kwa maisha, si lazima uingie katika ndoa ndiposa uanze kukosana na watu ama kuleta migogoro. Kwa hivyo kuna watu ambao wanaingia katika ndoa ili hali hawajakomaa, bado ni wachanga kimawazo, wengine hawana nidhamu, wengine mahali ambapo wametoka hawajapata mwelekeo wa vile ambavyo mtu anatakana aishi katika maisha yake, wengine hawajatafuta ushauri. Kwa hivyo anaingia katika ndoa akiwa ni mtu ambaye haswa hatakani kuingia katika ndoa. Hata baadhi yetu ambao wanaendesha magari, ukienda katika shule ya kufundishwa kuendesha gari, hautajua siku ya kwanza.
Naam.
Itabidi ujifunze kuendesha gari kwenye hiyo meza, itabidi ufundishwe, uambiwe hii ndio brake ya kusimamisha gari yako, hii ni accelerator, ama hiyo ndio ambayo utakuwa ukikanyaga ukitaka kuenda kasi.
Naam. Ufanye mtihani, mwisho ujipate barabarani.
Ufanye mtihani, wengine wafuzu, wengine wasifuzu.
Naam.
Na hata ukijipata barabarani, haijalishi kama umepata ile license ama bado, kwa sababu kupata license ni mwanzo tu wa kuendesha gari. Vivyo hivyo katika ndoa, mitazamo ambayo unaingia nayo katika ndoa inaweza kudhuru kuingiliana kwako na wale ambao mnaishi na wao.
Naam.
Kwa hivyo ni vizuri kwamba kwanza tuangalie mitazamo yetu, tuangazie nia zetu. Kwanza, nia yako ya kuingia kwenye ndoa ni nini?
Naam.
Kwa mfano, kama nia yako ni kujitajirisha, umepata kijana barubaru, ana pesa, ana gari nzuri, anaishi Kileleshwa, Marunda, na wewe unasema huyu simwachi hata kwa sababu ya pesa.
Kwa sababu ya pesa.
Adui wa kwanza ambaye utakutana na yeye ikiwa mtazamo wako ni hiyo, ni mavyaa.
Kwa sababu atasema zile pesa umekuja kuzinyafua.
Umekuja kunyafua pesa zake ama pesa za kijana wake, na pia wewe hautamheshimu kwa sababu wewe hauzingatii maadili ya ndoa.
Naam.
Kwa hivyo mtazamo yetu katika maisha ni vizuri tuichunguze, na sio tu mkazamwana, bali pia hata mavyaa.
Haya. Naam. Haya. Bikadzo, hapo kwa pesa. Nimesikia kuwa Prof ametaja fedha ukasema aha. Sasa zungumzia hilo swala la fedha kwa sababu unaona kuwa limeleta kizungumkuti sana katika jamii. Unapata mwanamke anasema huyu mkazamwana amekuja kumaliza pesa za mtoto wangu. Ana sauti.
Ngoja. Lakini nataka kurudi nyuma. Umesema kuhusu watu kuangalia katika ndoa za wengine, kisha mtu yuaingia katika ndoa yake na mambo yale ya watu.
Naam.
Mimi nakwambia kabisa, ukitaka kufanikiwa katika ndoa yako, basi usisome ndoa ya mwingine. Simama na ile ndoa yako, manake yale anayoyapitia yule mwenzio sio haya utakayoyapitia. Hata kama yatakuwa hayo, lakini si ya mfano mmoja, kwa yale anayopitia yeye ndio wewe utapitia.
Naam.
Na ni lazima kama vile tulivyosema, ukitaka kuyaogelelea basi paka uyavulie nguo, na ukiingia kaa tayari kwa lolote, kwa sababu pale sisi sote ni binadamu, tuliumbwa hapa chini ya jua na hatukosi majaribu.
Naam.
Maana ingekuwa hatukosi majaribu, basi hakungekuwa na makanisa tukaingia tukatubu. Lakini ni lazima ujue huyu ni mama, si dadako.
Naam.
Huyu ni mama, ni lazima umheshimu. Pili, hilo la mishahara.
Hapo kwa fedha sasa.
Kwanza watu wengi sana, kama nilivyosikia maoni yao, wanasema kabisa twalaumiwa sisi, lakini hata sisi nasi hizo pesa hatuzioni. Wasikie? Sasa ule mkazamwana yualaumiwa na mavyaa huyo ambaye mother in law, lakini hata yeye mwenyewe naye hizo pesa hafanyi nini?
Hazioni.
Akiziuliza pesa aulizwa, we huli nala hii nyumba Nalipa.
Hapo Prof atatujibu.
Huvai? Navaa. Uliugua ukakosa kupelekwa hospitali? Una swali la nne, si utanyamaza? Sasa kule yule mama vyaa hajui kama wewe pia hapa hupati.
Naam.
Kuna hilo. Kuna wengine wapewa, lakini ukiambiwa zipeane azisunda.
Ezeka mfukoni. Si labda hapati kutoka kwa mume wake ndio maana hataki kumpatia mavyaa.
Lakini cha mama kipe mama mwenyewe. Yesu amekwambia mpe mamangu, we mpe, manake yuwakuona, hata saa nyingine akupima imani.
Naam.
Sasa wewe timiza ule wajibu, kisha hayo mwingine mwache hukumu imjae mwenyewe. Lakini tukisema manake mimi leo ni mkazamwana, kesho nitakuwa mama vyaa.
Naam.
Haya ninayoyafanya sasa, nikija nikifanyiwa nsilaumu mtu, manake nitakuwa niliyafanya na sikuwa na hukumu. Sasa kwa nini nikifanyiwa nisikie hukumu? Saa hii wewe ukioa ama ukiolewa, mwapanga yenu kwa nyumba.
Naam.
Halafu nataka kuwaambia nyinyi mama vyaa, sisi tuliwasomesha watoto, si ati kwamba tuliwasomesha waje watulipe.
Watulipe.
Hapana, tuliwasomesha ili nao waje wasimame katika misimamo yao. Shika mama shukurani, thawabu mpatie. Lakini usiseme mwanangu ulimsomesha hivi sione, nitaona kama mwalaani watoto na laana za warudia wenyewe. Kwa sababu gani?
Kwa hivyo ni makosa vile wazazi wao wanaachilia watoto.
Sivyo, sivyo.
Mtoto akisoma anamwambia sasa wewe umepata kazi, kuja usomeshe kila mtu katika jamii.
Ndo watu wanasema tuna invest. Kwa mtoto wewe huinvest, unafanya ile parental duties. Lakini nyinyi mnafanya hati kuinvest, mwa invest wapi, mpate wapi?
Haya, umeweza kusikia kwa Bikazi amesema kila mtu na pesa zake. Mkazamwana ukipatiwa usizitie mfukoni, mpatie mama. Labda Eunice ulipitia hayo.
Unajua mzazi ni mzazi na pia yeye ana mahitaji, na pia sisi tuko na mahitaji, lakini lazima upate ile balance.
Aha. Naam. Naam.
Kama tuseme kwa mfano, Mavia anahitaji pesa za dawa na hana. Kusema kweli lazima kama uko nazo msaidie, lakini kuna ile ujaribu pia wewe kwa nyumba yako, kuna yale mambo ambayo unafaa kutimiza ambayo unaendelea kutimiza, kama kuwapeleka watoto shuleni, kwa kuwalisha watoto wako, kuendeleza nyumba yako.
Naam. Naam. Kwa hivyo usipeleke pesa zote kumfurahisha tu mavyaa uvunje boma.
Utavunja boma yako ukifikiri unamfurahisha, na baadaye utaambiwa umeshindwa kushikilia boma lako.
Haya, kuna swala lingine la mawasiliano na hapo wanaume wameguswa sana. Prof, sijui utawatetea vipi kwa sababu ni kama nilivyosema leo watu wamewaka moto kwenye mitandao. Watu wanasema hivi, katika ndoa unapata kule msichana anaolewa, anaingia pale nyumbani na labda hapiki kama mamake. Lakini yule mwanaume anakimbia nyumbani ama anampigia mamake simu anaambia, jamani, natamani chakula chako mama, huku oh, sijui hakina kitunguu. Sasa mawasiliano yanaanza kuwa mabaya mpaka anafanya yule mavyaa anaanza pia yeye kuwa kama chiriku. Akienda katika vyama lazima ongee, amsengenye mkazamwana, kunaingia na shida pale. Tutaitatua vipi Prof?
Shida ya mawasiliano ni shida sugu katika ndoa, na haianzi tu pale ambapo umeoa ama mmeanza kuishi pamoja.
Naam.
Utaweza kuona kwamba shida hii inaweza kuanza kabla hata muingie katika ndoa. Na haya ni baadhi ya mambo ambayo tunawauliza vijana wapate kupata muda mzuri wa kuzungumzia mambo hayo.
Naam.
Je, ni mambo yapi ambayo huyapendi? Je, ni mambo gani ambayo pengine wewe yanakusumbua? Je, tabia yako na mienendo yako na jinsi ambavyo unawasiliana, ukisema hili unamaanisha nini ama haumaanishi nini?
Na je, pia ni mambo gani ambayo utapeleka nje? Kwa sababu utapeleka vitu vingi nje vya nyumbani kwetu.
Ni kweli kabisa, mambo ya ndoa ni ya ndoa, haitakikani kuondolewa ama yatoke katika chumba hicho ambacho mmeoana.
Naam.
Na ni vizuri kumheshimu mwenzako, na kama njia moja ya kuonyesha heshima ni kuhakikisha kwamba kama kuna jambo lolote ambalo linaleta tofauti baina ya hao watu wawili, hatua ya kwanza ni kuenda kwa mwenzako kwanza.
Naam.
Usiende kwa rafiki yako, usiende kwa mavyaa, usiende huko kazini na kusema mimi sijui nilioa mrembo wa kutoka wapi.
Usikimbilie mama.
Wewe zungumza na huyu rafiki yako, mwambie tafadhali nielewe bila hasira, kuna hili jambo ambalo linanikera. Utakuta wakati mwingi kitu ambacho ulifikiria huyu jamaa anafanya ili akudhuru, hata yeye hajui, anashangaa na kuuliza, jambo hilo nilidhani ni jambo ndogo, kumbe ni jambo kubwa kwako.
Wengine wanakesha kwenye hoteli, wanafundira ya hotelini, hawatoki pale, wanamwaibisha mwenzake. Ehe.
Ni kweli kabisa, wanaume kwa hali ya mawasiliano hatujui sana. Na ukizungumza na wanaume wengi huko nje ambao wao katika ndoa, Akiwa kwenye hoteli, kazini na kwingineko, yeye huongea zaidi.
Naam.
Lakini mwanaume wa kawaida akiingia kwake, aanze kutazama runinga, aletewe chai pale, hakuna kitu ambacho anasema. Lakini tujue hiyo ndio njia ambayo mwanaume huwasiliana. Ameona kwamba ametimiza mahitaji ya nyumba yake, na kwa hivyo ni wakati wake wa kupumzika.
Haya, wanaume mmeweza kusikia, msikimbie kwa mama. Kwa sababu ya muda, Bikazo, labda unaweza kuzungumzia swala la watoto. Unapata mara nyingi kama mkazamwana ama mkazamwana na mume wake hawajapata mtoto, mavyaa kidole cha kwanza yamuota ule mkazamwana. Kwa nini? Kwa sababu hapo kuna shida na lazima leo tusuluhishe.
Wajua mjadala haswa ukifika kwa watoto si mdogo, na hakuna anayeumba mtoto isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake.
Naam.
Sisi tuna mashango tu ya beba watoto. Sasa kama wale wanchelewa kubeba watoto, hizo shida nyinyi wazazi wawili mwazijua. Kuna kisa nilikizungumzia siku moja, yule mama mother in law haswa, mkazamwana alikuwa yualia yule kila leo, kwa sababu alikuwa amechelewa kuzaa mtoto.
Naam.
Akamwambia mumewe, niko tayari mimi nijijue kama sizai, twende hospitalini madaktari wakatuangalie.
Naam.
Kama mimi ndo mwenye shida basi tujue, manake siku hizi madaktari wasema watu watatuliwa na wakazaa watoto. Yule mama vyaa mwanzo ndo alisimama akasema, mwanangu hendi, manake najua shida uko nayo wewe, wewe huzai, unguja tu hapa kujaza nini. Basi mpaka akikaa kuku akipita tu apita na jina la nini, mkaza mwanangu ayualia maskini.
Naam.
Yule mnanio mkaza mwana ikafika mahali, manake ilifika mahali ikafika, hapana, hapa afadhali niondoke, pengine aolewe mwingine aje afanye nini, ajazae.
Azae.
Kabla aondoke yule mkaza mwana, yule mama alileta mwanamke mwingine pale, basi alitoa zile nguo za huyu asiyezaa akazirusha.
Naam.
Na kama wewe ni mke kweli, mwambie mwanao hajaziokote hizi nguo, na yule mama hajazaa, huo ni uchungu mara ngapi? Basi kuikatisha ile hadithi kuwa fupi, yule mama aliolewa msichana wenyewe aliondoka na akaenda akaolewa akazaa, mpaka sasa na mtoto wa kisichana, na ule mwanawe wa kivulana mpaka leo hajazaa.
Naam.
Nani mwenye makosa? Sasa kama haya makosa tuko nayo sisi kama kina mama, kabla yatoke nje, kwa nini tusikae tukayasuluhisha na yakaisha?
Naam. Haya. Mwelekezi wangu ananiambia hatuna muda kabisa. Sekunde moja. Unaambia watu vipi nyumbani wakae na wa mama vya?
Muwe na nia njema, mtizamo mwema na mtakuwa sawa.
Naam. Haya, Prof.
Nawaambia wanaume wenzangu, tafadhali
Naam.
tuingilie kati kabla ya jambo hili kuzoroteka ama kuharibika kabisa, kwa sababu kufaulu kwa ndoa ni furaha ya mwanaume.
Naam. Kadzo?
Siku zote sikio halipiti kichwa na mwanamsikizi haambiwi di.
Haya. Mshasikia mpenzi mtazamaji, najua taarifa arafa zenu sijaweza kuzisoma, lakini tutakuwa tutazipitia tu. Shukran tena sana kwa kuungana nasi. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa.